Unaonyesha kuwa jiji la Nairobi ni mji bora zaidi kwa wakazi na wawekezaji baada ya kupata asilimia 63 miongoni mwa miji mikuu nchini Kenya. Miji kama vile mji wa Nakuru unashikilia nafasi ya pili kwa asilimia 56, ikifuatwa kwa ukaribu na mji wa Eldoret kwa asilimia 55.7. Kulingana na taasisi ya masuala ya uchumi IEA, mazingira ya mji mkuu wa Kenya yani Nairobi yametokeza kuwapendezea wawekezaji, huku wakazi wengi wakipata urahisi wa kufanya kazi na vile vile kuendelea na shughuli zao za kila siku. Mji wa Kisumu unashikilia mkia kwa asilimia 47.6 mbele ya mji wa Mombasa na Machakos wakiwa na asilimia 55.1 na 53.9 mtawalia.
It's only Nairobi of the six that charges more, I mean charges 300 and the rest charge 100. Of course, as much as Nairobi income levels are high, that somewhat contributed to lowering its cost. Then in terms of general merchant shop, now on this subcluster, Mombasa led actually in the investment and trade, but it was actually ranked last in this. And one of the things that lowered its score was the fact that Mombasa charges about 7,000, and this we got information from the Finance Act for 2015. So Mombasa was charging 7,000 annually for a general merchant shop in 2015 against an average of 5,367. Now going to the last cluster on principles of good governance. So this cluster basically has three sub-clusters. The first sub-cluster is on budgets, and budget basically looks at discipline in prudency and prudency in management of public finances or resources, as well as transparency around that. Asset management basically looks at also issues of transparency and the issue of basically not holding so many assets that are not necessarily core to the functions of these urban areas.
Wafanyikazi wa huduma za afya ya jamii wanaojitolea katika kaunti ya Bungoma huenda wakanufaika na mswada ambao unaenda kuwasilishwa katika bunge la kaunti hiyo na mwakilishi wadi ya Soysambu Mitua Wafula Wamalwa. Mswada huo unalenga kuisukuma serikali ya kaunti kuwatambua na kuwalipa mishahara. Wamalwa amesema kuwa wafanyikazi wa kujitolea wamesaidia pakubwa kuokoa maisha ya watu wengi, hasa wanawake wajawazito wanaohitaji huduma za ukunga nyakati za kujifungua.
Ile tunafanya vijijini kazi ya kujitolea. Huwa tunaenda vijijini, tuna identify wale watoto wenye ama wagonjwa wale wameachia dawa barabarani, tunawaelekeza hospitalini. Wale wamama wajawazito tunawaleta hospitalini ili kupunguza vifo katika vijiji ile wamama wajawazito.
Yeye ndio ako at the first hand na mgonjwa, na most of the time utaona wanafanya home visiting, hata kufanya identification, eh? Na unapata all the cases wako aware na wanazirefer kama hawezi kumanage, kama ni malaria wanatibu nyumbani, lakini yale ambayo hawezi kutibu wanarefer.
Wamejitolea kufanya kazi hiyo na hawana malipo. Hamna mtu yeyote ambaye anawapatia hata sabuni peke yake. Kwa hivyo mimi niko na wao hapa, mimi nasimama na wao. Nimeongea na serikali ya Bungoma, nimeongea na gavana wetu wa kaunti ya Bungoma, na gavana alikuwa amekubali na akasema kwamba kuanzia mwaka huu bajeti ambayo tumeifanya juzi, kwamba kuna mgao ambao utaenda kupeana kitu kidogo kwa sababu ya community health volunteers.
Mgogoro kutokana na ukosefu wa mafuta ya petroli sasa unanukia humu nchini, huku baadhi ya vituo vya mafuta hayo katika kaunti ya Nairobi vikishuhudia uhaba huo. Hii ni kutokana na mgomo wa madereva wa malori ambao wanaopinga ile nyongeza asilimia 16 kwenye bidhaa zote za petroli. Mwanahabari Cecilia Wakesho na taarifa hiyo, ambapo vituo vichache vilivyobahatika kuwa na petroli vilikuwa na msongamano mrefu wa magari.
Nairobi nzima hii ni ndo.
Katika kituo cha mafuta cha Kenol mtaani Karen, Wenye magari wamehangaika kutwa nzima kutafuta petroli. Bidhaa hiyo sasa imeanza kuwa adimu kama dhahabu.
Most of our neighbors here don't have fuel. That's why you can see all these vehicles here.
I've driven all the way from Olekasasi, near Rongai, to come over here. This is near Bomas.
Madereva wa trela ambao tangu kuanza kutekelezwa kwa ushuru wa asilimia 16 kwenye bidhaa za mafuta ya petroli wameapa katu kutosambaza bidhaa hiyo muhimu. Katibu katika Wizara ya Petroli na Madini Andrew Kamau akafanya ziara katika kituo hicho cha mafuta. Maombi yake kwa Wakenya hayakupokelewa kwa upole.
Si yeye ndio rais yetu? Wacha tusikie vile atasema. Kwa hivyo kama hatutaridhishwa atapofika, sasa tunaweza ongea mambo ingine, lakini sasa yuko China, hata mkifunga barabara hawezi piga eh? Hmm?
Mkurugenzi mkuu wa tume ya kudhibiti petroli aliyefika mbele ya kamati ya seneti kuhusu petroli na madini akitoa vitisho kwa madereva hao.
Chairman, we have extended the deadline for them to comply with safety requirements. The drivers are properly trained to avoid the accidents on the roads. So the VAT, again, we're going to look at it. If they are going to stop loading of petroleum products, we can actually suspend or cancel their license.
Hisia mseto zikaendelea kutolewa kuhusiana na ushuru huo.
Haijalishi uko upande gani wa serikali, ukipandisha mafuta maisha ya mwananchi yanaenda kuwa magumu zaidi.
Na sasa takriban wanawake 200 kutoka maeneo bunge mbalimbali ya kaunti ya Nairobi sasa wamemrai Rais Uhuru Kenyatta kutia saini marekebisho ya mswada wa fedha ili kuwaondolea Wakenya mzigo wa ushuru kwenye bidhaa za mafuta ambao sasa ni tishio kwa gharama ya maisha. Wanawake hao waliokuwa wakikongamana katika makao makuu ya chama cha KANU kwa madhumuni ya kufufua upya chama hicho chini ya kauli mbiu KANU Women Congress Nairobi, wamesema kwamba japokuwa wanamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwenye vita dhidi ya ufisadi, itakuwa vyema iwapo atasikia kilio cha mamilioni ya Wakenya.
Mnasema rais asaini hiyo bill, atoe hiyo fuel tax. Tumekubaliana na hayo. Tunamuomba kama wamama wa KANU, alisema atatuangalia wamama.
Cecily Wakesho, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, muungano wa vyama vya ushirika humu nchini leo pia umejitokeza kukashifu vikali ile kodi ya nyongeza asilimia 16 ya bei ya mafuta na imeitaka serikali kuondoa nyongeza hiyo. Shirika hilo limemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuyajali maslahi ya wafanyabiashara ambao wanaokerwa zaidi na nyongeza hiyo, kwani imewaathiri pakubwa katika biashara zao.
Trade Unions Congress of Kenya, that is TUC Kenya, condemns in the strongest terms the heartless, insensitive, and the cavalier manner in which the government has imposed a 16% value-added tax, that is a VAT, on fuel products. This has subsequently increased prices of consumer goods and services, including transport costs, thereby compounding the cost of living. TUC Kenya, Trade Unions Congress of Kenya, calls upon the president to first and foremost reverse the move by Cabinet Secretary, National Treasury, and immediately shelve the imposition of the said tax with a view to unburden Kenyans and protect them from paying for corruption.
Na baadhi ya wazee kutoka kaunti ya Garissa kule wamefanya kikao na wanahabari mapema hii leo wakidai siasa mbaya katika mji huo huenda ikalemaza shughuli za maendeleo, huku wakitaka ushirikiano wa viongozi wote ili kuiboresha kaunti hiyo.
Nataka kuongea na Wakenya wote usikie sauti yetu. Tunataka kuongea ile maneno juzi ametendeka Nairobi, yule kijana yetu amepigwa risasi, hatufurahii. Tunasema Mungu aponeshe. Tunasikia huzuni na mwenye kupiga itaonekana, na serikali ya Kenya ndio nafata, serikali yetu ndio nafata hiyo maneno.
na tunadhani watalete inshallah.
Katika habari ya kutamausha, tuna ripoti kuhusu visa vya unajisi katika kaunti ya Tana River ambapo waathiriwa wa unajisi wanataka haki, huku waliofanya vitendo hivyo pia wakiendelea kutanga wakiwa huru. Mmoja wa waathiriwa alibakwa mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 5 tu, huku mwingine kumradhi akipata ujauzito akiwa na umri wa miaka 14, na kwa sasa mzazi wake anataka kumwoza ili kuepukana na aibu na vile vile uchochole ambao unawakabili. Mwanahabari mwenzangu Tobias Chanja anaripoti akiwa katika kaunti ya Tana River.
Mama mwenye machungu na majungu akihadithia matukio yaliyomfika mwanaye wa kike miaka 4 iliyopita. Alikuwa ametoka tu shambani alipotambua mwanaye hayupo.
Nikawa namtafuta, naulizia wenzake, mbona Phoebe? Akawa amenipatia majibu kwamba hawajamuona.
Na baada ya kusaka na kusaka akabaini kuwa maskini bintiye alihadaiwa na jamaa wanayemjua fika aliyempa peremende.
Sasa kuna mtu akawa anawapatia kama anawapatia patia peremende hivi, anaonyesha onyesha kama picha hivi, akawa na simu. Anaonyesha onyesha picha, kucheza cheza na wao. Sasa kidogo akamchukua mtoto, akamwambia twende tukaangalie mama, twende tukaangalie mama shambani.
Alipatikana baadaye kwa chifu akiwa hali mbaya. Babake John Asumbi anasema kuwa mwanaye alipelekwa chumba cha kupasuliwa mara tatu.
Atobolewe mahali kwa tumbo ya kujisaidia nayo, ili upande ule wa chini ipate nafasi ya kupata matibabu.
Matukio hayo yamempa uoga binti kwa kiwango kikubwa.
Kuwa mpaka sasa amefika miaka 10, lakini hata ukimwambia toka nje ajisaidie, na kuna taa na kuna kila kitu, unakuta anatanguliza wenzake wale wadogo kwanza, yeye anabaki nyuma, ako na some sort of fear.
Kwa sasa yuko darasa la 3 ila masomo yake hayaridhishi, huku wazazi wakigharamika mamia ya maelfu kushughulikia matibabu yake. Mshukiwa aliyesababisha haya naye akitorokea Mombasa na hadi wa leo yuko huru. Polisi nao wakikosa kutoa msaada wowote. Karibu na hapa ni kijiji cha Bula Salama ambapo msichana wa umri wa miaka 15 ameshajifungua mtoto. Alinajisiwa akiwa na umri wa miaka 14. Mshukiwa alikamatwa, lakini hatima ya kesi hiyo ikayumba na kufikia sasa bado anadai haki.
Nikaona serikali amelalia mtoto yangu. Na saa hii nimeona vile nimebaki sasa, huyu mtoto mimi mwenyewe siwezi kulea, na huyu msichana siwezi kumsomesha, na siwezi kulea pamoja na yeye. Sasa vile mimi nimeona serikali vile ameangalia waangalie, lakini angalia hawa watoto wawili vile watafanya. Mimi nimeongea hivyo. Vile shida mimi niko nayo, niko na uchungu saa hii karibu nishike pressure kwa sababu hawa watoto. Kwa sababu nani? Serikali amewachilia kijana na ananifuatia mimi bado. Msichana umeelewa? Msichana yuko wapi? Kila saa ananifuatia. Kwa sababu gani?
Wenyeji hapa wanawalaumu polisi kwa kutowasaidia, huku naibu kamishna Michael Kioni akisema kuwa wengi bado hawana ufahamu wa sheria. Hata hivyo, ameahidi kuchunguza.
Ripoti ya hawa watoto hii hapa peke yake ni 6. Wame hand over wazazi wakashindwa, watafanya nini? Hapa ni 6 katika Hola, katika hii location nafikiri ni 12.
Among the farming communities, we've had most of the cases they attribute to ignorance among the communities on how to handle defilement cases, because you'll find some of them are not reported, or if they are reported, they are reported after the evidence has been interfered with.
Hola ni mji mdogo tu, ila kuna habari za kusikitisha za wasichana wadogo ambao wamenajisiwa. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Tana River.
Mtazamaji, tukiwa bado tuko katika ukanda wa pwani, kaunti zilizoko katika maeneo ya kame na nusu kame zimeilaumu serikali kwa kile ambacho kimetajwa kuwa ukosefu wa ugavi sawia wa rasilimali. Hayo yamejitokeza kwenye lile kongamano la ustawi wa maeneo kame ambalo liliandaliwa mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi na kuhudhuriwa na naibu wa rais William Ruto.
Jumla ya kaunti 29 zilizoko katika maeneo kame zimekongamana hapa Malindi, kaunti ya Kilifi, lengo kuu likiwa ni vipi watafuta ukurasa wa kuachwa nyuma kimaendeleo.
When the then government wanted to invest in Kitui, for example, they will say, Kitui, there's no water, there's no road, and therefore let us not invest in Kitui.
This is really to see how we can, through policies, change, bring about a paradigm shift that can address these issues.
As Kenya makes progress, no one should be left behind.
The task requires more than money. It also requires transformative policy thinking.
Lakini paanzapo safari hii wanajikuna kichwa, yani vipi tume ya mgao kwa taifa ikakubali kaunti 34 kunufaika na mgao wa kustawi kwa maeneo yaliyoko nyuma kimaendeleo kutokana na historia ya awali kutoka 14 zilizoko kwenye katiba.
I am very much disappointed today as the leader of majority that you can dare expand the 14 counties to 34 counties. And that is against the spirit and the letter of that article.
The thinking behind that particular clause in the Constitution was the realization that indeed Kenya is not equal in terms of development.
Have opinions on this subject to engage the Commission on Revenue Allocation. It's a Kenyan commission. It is run by Kenyans, and they understand all our languages.
Ni mchezo wa paka na panya wanaouona, na hata baada ya naibu wa rais William Ruto kuonekana kutuliza joto, bado wanatishia kuelekea mahakamani. Kinaya kikuu ni kuwa makamishna wawili wanatoka katika kaunti mbili mojawapo ya 14 zinazodai mgao na kile wanachosema ni chao kulingana na katiba ya mwaka 2010.
You can see how the goalpost keeps on changing. And that's why the ASAL counties will never score a goal. Because the goalpost is forever being changed.
I do not think it is necessary for anybody to go to court. I think these are issues we can solve by engaging in constructive conversation.
Pastoralists, we will not go that, we will not take it lightly. We will challenge it, even if it means challenging it in the court of the public opinion, and we will take it to the Supreme Court for further interpretation.
Ni tatizo la kuachwa nyuma kimaendeleo ambalo limeweza kufanya jumla ya kaunti 29 kuja hapa katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, kuja kumung'unya mengi kuhusiana na masuala ya maendeleo, na wanasema mwanzo ndio umeanza sasa. Francis Mtalaki, KTN News, Malindi katika kaunti ya Kilifi.
Kwingineko, chama cha wanasheria tawi la Nairobi kimemtetea mwenyekiti wao Charles Kanjama ambaye anayesemekana kutishiwa maisha na watu fulani. Haya yakifuatia kesi inayomhusisha waziri wa zamani wa fedha katika kaunti ya Garissa Idris Mukhtar na gavana Ali Korane. Mawakili hao wametishia kuandaa maandamano na kuwashtaki waliotajwa na washukiwa kwenye kesi hiyo.
Kesi na kisa cha kutishiwa maisha kwa wakili Charles Kanjama kimeibua makini ya mawakili wenza chamani LSK wakija kumtetea mwenzao.
We are outraged by these threats leveled against the life of one of our own and are deeply concerned by the practice environment that advocates in Kenya have to endure. Our fears are further heightened by the sudden death of one of the key suspects, David Mwai, in Mukhtar's attempted assassination under unclear circumstances.
Mawakili hao wameahidi maandamano ya kushinikiza wanaotoa vitisho kwa mawakili kukamatwa.
Instigating fear on one lawyer is not going to stop the rule of law, and that clients have a right to have their right of representation and to choose their lawyers.
And we expect that within reasonable time, though all the culpable people will be brought to book.
Matukio haya yakiwa na kiini kwenye kesi kati ya waziri wa zamani wa fedha kaunti ya Garissa Idris Mukhtar na gavana wa sasa Ali Korane. Idris aliyekuwa akiwakilishwa na wakili Kanjama alipigwa risasi kichwani, Kanjama akitishiwa. Gavana Korane pia akihojiwa na polisi.
Sikuwa na shida yote na huyu bwana ambaye amepigwa risasi, lakini hii ni siasa ambayo imeenezwa
Hata hivyo, mmojawapo wa washukiwa watano, David Mwai, alifariki kizuizini kwenye hali tata.
Preliminarily, what we have, the guy committed suicide, we have the facts, but if there would be any other underlying reason, then I think the postmortem will be able to help us.
Matokeo ya upasuaji wa mwili yameashiria kifo kwa kunyongwa au kujinyonga, wakati ambapo wakili Victor Kariuki akipewa jukumu la kuwakilisha familia ya Mwai na shirika la IMLU. Kufikia sasa familia haijui aliko Rebecca Hajila, mke wa marehemu Mwai, huku siku ya kumzika Mwai ikidokezwa kuwa Ijumaa hii. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, tazama.